Picha hii inaitwa Secret Love na hii ni sehemu ya pili ya tambala hili mtu wangu. Mchizi wa kuitwa Rio akaendelea kutema madini kwa bibie. Unajua macho yangu yalipokuona yalipeleka moja kwa moja taarifa kwenye akili, kisha moyo ukapewa nafasi ya kuamua na kisha kutoa taarifa kuwa wewe ni mzuri sana, walahi nikikukosa naweza nikajiua kabisa. Bibie akajikuta yuko kwenye mtego mzito yani, na akawa hana la kufanya zaidi ya kukubaliana na mchizi. Kisha safari ya kuelekea guest house, yani nyumba za kulala wageni, ikaanzia hapo. Siku ya kwanza tu binti akaingia kwenye rada za mwana, yani huko ikafanyika bibinjuko tu mtu wangu. Baada ya mechi nzito, mchizi akampitisha mahali binti ili kwanza wapate urabu kidogo, na soga za hapa na pale zikapigwa. Ilikuwa inazungumziwa mechi ambayo wametoka kuipiga muda si punde. Kisha bidada akaaga na kujichenga kuendelea na safari yake. Kumbuka kwenye kipindi chote hicho Rio bado hajajua hata binti anaitwa nani, lakini tayari ameshafanya mibinjuko naye. Baada ya kumalizana na Warda, Rio anafika maskani ya Wambea. Hivi nyinyi mtaacha lini kujadili watu? Swala la madem zangu nyie linawahusu nini? Machizi wakaanza kujitetea, lakini mwisho wakakutana na gari la jeshi, wakala mabuti kinoma, kisha msela akajichenga. Mchizi safari yake ikawa moja kwa moja kwenda maskani. Anamkuta bi mkubwa anakunjakunja nguo zake na kumpiga swaga kidogo. Kisha bi mkubwa akamwambia, yule dada yako niliyekuwa namzungumzia kwa muda mrefu leo amekuja. Mchizi akadai kuwa anatamani sana kumuona, maana alizoea kumsikia tu. Mama ikabidi amuite sister, Warda mwanangu, kaka yako amefika, njoo umuone. Ile mdada ametokea tu, ndiyo yule aliyekutana naye. Akamtongoza na kisha kalala naye gesti. Mwana sura ikamshuka kinoma, sister furaha yote ikapotea usoni mwake. Mama ikabidi awatambulishe watoto wake, kwani Warda alikuwa akiishi na baba yake mwingine. Warda, huyu ni kaka yako anaitwa Rio. Watoto wakawa wanajichekesha tu, asali washailamba kitambo. Mama akapata mashaka kidogo, kwa nini watoto wangu hawana furaha licha ya kwamba ndo kwanza wameonana? Lakini hakujali hilo. Kisha kaondoka na mwanaye Warda wakaenda kupika na kumwacha mchizi akiwaza tu. Mchizi leo amekuja kuomba ushauri kwa rafiki yake, huyu anaitwa Odochi. Kaka, yule mwanamke licha ya kujua kuwa sisi ni ndugu, lakini hataki kabisa kuachana na mimi. Sasa ndugu yangu, sijui nifanye nini hapo. Odochi akamwambia mchizi, hili ni jambo gumu kinoma mtu wangu, lakini akaahidi kumsaidia mchizi ili ajitoe kwenye penzi la dada yake. Leo Odochi amekuja kujitambulisha nyumbani kwa kina Rio. Yeye anasema anahitaji kumuoa Warda na Rio ndio mtambulishaji mkuu mbele ya bi mkubwa. Lakini ghafla Warda akatoa maneno magumu kweli kweli. Nani alikwambia anataka kuolewa? Mimi sihitaji kuolewa. Kisha binti akajichenga ndani. Rio na mama yake kabidi wamombe msamaha Odochi juu ya kile kilichotokea. Baada ya kutoka pale, Rio na Odochi wako hapa wanajadili inawezekana vipi Warda amechomoka kwenye ule mtego, na hapo kichwa kinamuuma kinoma mchizi, anawezaje kulimaliza hili penzi? Kisha Odochi akatoa wazo jingine tena, na imani kwenye huu mtego hawezi kuchomoka kabisa, nina uhakika hilo mtu wangu. Leo mchizi kwa furaha kubwa amekuja kumtambulisha manzi mwingine mbele ya mama yake. Huyu bidada hapa anaitwa Sania, anavaa kwa stara sana huyu. Mchizi kazungumza mengi sana mbele ya bi mkubwa kumuhusu huyu binti, na mama akafurahi kinoma kumuona huyu binti. Katikati ya mazungumzo, Warda anatokea kutoka ndani. Haiwezekani kaka yangu amuoe huyu binti, binti mwenyewe mwembamba kama kijiti, wa nini sasa huyu kwenye ukoo wetu? Kifupi dada mtu alimnyea mbovu sana Sania, kisha kasepa zake. Rio na mama yake kazi yao ikabaki kuomba msamaha tu kwa binti, na kisha Rio akamsindikiza binti. Njiani Rio na Sania wanapiga story. Inavyoonekana hili swala ni gumu sana na sidhani kama itawezekana. Ni kweli, lakini mambo mazuri hayajawahi kuja bila maumivu, lazima tuwe wavumilivu. Mchizi akawa na imani kuwa mpango unaweza kuwezekana safari hii, huku Sania akimpa moyo mchizi, kisha wakajichenga zao. Hii ni sehemu ya pili ya picha safi kabisa ya Secret Love. Ipe YouTube channel ya Tamtam TZ. So nenda kaenjoy hapo mtu wangu. Mimi naitwa Rio, endelea kusubiri sehemu ya tatu ya tambala hili la Secret Love.